Ile ilivyo ambavyo mwamuzi alichofanya ilikuwa ni goli halali, sababu kama umetoa advantage kwa ambaye amefanyiwa kosa na yule mwenye advantage kafanikiwa, ilikuwa ni goli halali. Ila kwa muda mwingine tena kurudi kupiga filimbi, alafu isio alivyopiga filimbi anasema mpira urudi kwenda Pamba. Baadaye baada ya kuzongwa anabadilika. Alafu wakati huo mawasiliano, unajua niseme tuna shida kubwa. Nafikiri hata chama cha soka Tanzania, chama cha waamuzi flati wakae ili walifanyie kazi. Waingie kweli kweli, kwa sababu mpira umeshakuwa ni biashara na mpira watu wanasajili. Ni jambo ambalo linaumiza, mtu ametumia gharama zake, wanaendesha timu, matokeo yanakuja kunyongwa na mtu mmoja ambaye sio jambo zuri. Kwa wakae kama ni waamuzi wawapige misasa kweli kweli. Mtuache maisha ya kusema kwa sababu mimi leo Lawrence niko kwenye nafasi fulani, nitamchukua mjomba wangu, nitamchukua si mtoto wa shangazi yangu naye aje apate huu mkate. Mtu apate mkate wa mpira kulingana na uwezo wake. Lakini sasa kutumia kubebana bebana inakuwa inaleta shida. Mwisho wa siku kwenye michuano ya kimataifa hatuwaoni waamuzi wetu. Tunasikitika kwa nini hawachaguli, kwa sababu ya mazingira kama yale. Mazingira kama yale refa alichemka. Kwa sababu leo hii unapoenda movement kwanza atakuwa angalia linesman wako nini ambacho anaonyesha. Ile mechi baada ya lile goli linesman kaonyesha ni goli. Sawa, yeye anajichanganya. Faulu irudi Pamba, mara faulu irudi. Kwa hiyo walidhulumiwa wale vijana ile mechi. Yeah.
Lipi sasa unalo la kuambia wadau games zinazofuata? Itakuwa moja New Amaan Stadium pale Zanzibar, lakini nyingine itakuwa jiji hili hili la Dar es Salaam kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wengine wanapenda kupaita Lupaso, wengine wanapenda kupaita Machinjio. Wanasimba wenyewe mnazungumza pale hatoki mtu.
Kama ilivyokuwa tu kwamba Lunyasi ndo mwenye, niseme ndo mwenye nani ya mpira nchi hii. Nadhani hata michuano ilivyokuwa imeanza, walioanza raundi ya awali tulisema wenyewe michuano bado hatujaanza. Ukiona michuano ya CAF imeanza, ujue Al Ahly anacheza, Simba anacheza na watu wengine wanaanza kucheza. Sasa ndo michuano ya CAF imeanza. Mwanzo walivyoanza wale chekechea, michuano ilikuwa bado haijaanza nadhani. Kwa hiyo nadhani mashabiki wa Simba ni muda sasa wa kwenda kukutana kwa Mkapa, muda umefika wa kuionyesha Afrika nini kinachotaka kuendelea. Watu walikuwa wanaponda huko, nadhani umeshuhudia mechi ya jana ilivyokuwa mechi dume, kwamba hii shirikisho hili sio ile la Marumo Gallants. Shirikisho hili shirikisho kweli lina watu, na mwisho wa siku klabu bingwa kule kutaonekana hakuna maana, shughuli iko huku kwenye shirikisho.
We Marumo unawachukulia poa, wametoka sare ya bao 1-1 na Kaizer Chiefs nyumbani kwao.
Mechi inatokea, kwani inatokea Ihefu naye anamdondosha mtu hapa? Inatokea. Inatokea mtu akimfunga mtu huwezi kusema unasema ni kipimo, lakini kwamba zile timu zilikuwa za hali ya chini mno. Nadhani wewe mwenyewe umeona. Angalia jana mechi ilivyokuwa tafu. Mabululu amesimama mbale, kuna jamaa mmoja akatoka Esperance ya Tunis pale, Mwarabu wa Morocco. Shughuli kweli kweli, wameng'ata meno kweli kweli na jukwaa limechafuka, lakini mnyama akasema sisi tumenyamazisha Mohamed wa tano. Hii nyinyi ni watoto tu, yani nyinyi mnajifunza.
Kwamba Morocco walitulia.
Mohamed wa tano Morocco imesimama pale, wamewasha fataki na kila kitu na wakazima. Kwa hiyo mimi niliwaambia wale Tripoli wanacheza tu kwa sababu hii michuano CAF wenyewe wanajua. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba sasa Simba ameingia na michuano imeanza. Twendeni kwa Mkapa tununue tiketi kwa wingi, tukaujaze uwanja na kushangilia. Na muda mwingine niseme tunajaa uwanja, lakini Waarabu wanafunzo ambao wanatufundisha. Sisi kama Simba tunajivunia kwamba waga tunajaza uwanja, lakini namna ya kushangilia Waarabu wametupa fundisho. Tujae na tushangilie. Nadhani waambie hata wa TFF watuambie muda mwingine hizi sehemu na tuambie kama mafataki sio jambo la hatari. Mbona wenzetu wanawasha, kwa nini sisi kwetu ukija wanatubana? Mwisho wa siku unashangilia unakuwa hauko huru. Waruhusu tu, mbona wenzetu wanawasha mafataki na wanakuwa huru? Lakini sisi tukienda mara usiwashe fataki, mara hivi na hivi, yani mambo ya kubanana yamekuwa mengi. Kwa hiyo hata mpira unakuwa hauna furaha. Waachie watu wajiachie. Nafikiri tuende kwa Mkapa, tuvae jezi zetu tukawashe uwanja wa Mkapa ulipuke kweli kweli. Afrika ijue kwamba Simba amerudi kwenye michuano ya kimataifa.
Bana, mimi nikushukuru sana.